Mzigo unaanzia tunaona jamaa ambaye Kingsley alikuwa amemtoa out mke wake baada ya kuwa ametimiza miaka kadhaa, hivyo aliamua kufanyia surprise kwa maana kumtoa out. Nakwambia mke wake kufungua macho akashangaa, sema Mungu wangu, wewe mume wangu ndio umenifanyia hivyo? Sema yes. Nakwambia mke wake anafurahi kweli kweli. Hiki ndio kitu ambacho wanawake wanapenda. Sasa ghafla dada huyo akapokea simu, akasema mwanangu tunakuja, usijali, tuko sehemu fulani na baba yako tunafurahi. Akakata simu. Sasa jamaa Kingsley akasogea, asema nini naona nataka kwambia hisia zikawapeleka mbali, wataka kufanya hayo. Ghafla mhudumu akafika, sema samahani bwana. Sasa huo ndio utangulizi wa movie ambayo tunaenda kuitazama, movie nzuri kabisa. Movie ambayo inaanzia hapa, ambayo tunaona familia ambayo inahujumuisha watu wanne, kwa maana ya Kingsley, mama yake, mke wake pamoja na mtoto wake ambaye ni Jonathan. Sasa wako nakula, wanakuambia mama yake na Kingsley anaongea, akamwambia chakula gani kama tumepika eh? Yaani mpaka mtoto anakula mpaka anapaliwa. Sasa ilibidi amwambie mjukuu wangu Jonathan, hebu unaweza katupisha kidogo tuweze kuzungumza, kwa sababu tuna mazungumzo ya kifamilia, kwa maana babako pamoja na mama yako. Sasa mtoto ambaye Jonathan alikuwa na haya, ilibidi ajichenge zake awache kikao hicho kiendelee. Wanakwambia sasa sijui wakazungumza mama yake kabisa, inaonekana hajapendezwa familia hiyo. Sasa baada ya kuwa amezungumza pale, jamaa ndo Kingsley ilibidi aje kuzungumza na mke wake, akasema yule ni mamangu, hebu nielewe basi, labda ni hasira, kuna vitu akasema nini sasa? Yaani mama yako anakuendesha hata wewe kichwa chako kabisa kifanye kazi kwamba familia yetu. Sasa ghafla hapo akanazungumza tu, mama yake akasema nini? Nini? Mbona kelele saa hizi jamani? Mnazungumzia manini hayo eh? Sema hapana mama. Nini? Nasema nini sasa? Na wewe nini sasa? Sema ni wewe, si ndio hivyo? Yaani tena wewe kama nakwambia kama umeshindwa na kuomba kabisa uweze kuondoka. Sasa bibi mtoto Remi akajikaza kama nenda kabisa, nenda, nenda kabisa, nenda kabisa. Nakwambia na wewe kama unataka nenda. Sema mama, nini unakifanya hicho? Ujue wewe ni mke wangu. Sasa tunaona siku nyingine sasa tunaona jamaa ambaye Kingsley ibidi akae na mke wake azungumze kwamba yule ni mama yangu. Kuna vitu labda vingine ameviona viko sawa ndio maana amefoka na mama yako, si ndio hivyo? Kwa mama yako amekuja hapa hawezi kutuendesha mimi na wewe. Sasa ghafla mtoto wake ambaye Jonathan akawa amefika pale. Alipofika pale anaona kabisa hali ya mama yake na baba yake sio nzuri, mpaka mtoto wake anaonekana hana furaha kabisa. Akasema vipi? Sema hapana mwanangu, sasa hapa tuko tunaona tunafurahi, hebu tupishe kidogo tuzungumze na mama. Akasema basi sawa. Yule dogo ambaye Jonathan akasepa zake. Wakabaki waendelea kikao cha baba na mama, wanazungumza na kuambia. Sasa nyakati za usiku Jonathan amelala kabisa apate usingizi. Mtoto huyo anawaza familia ya baba na mama ambavyo walikuwa wazungumzi wakati mmoja. Sasa jamaa Kingsley ilibidi amwambie mke wake, sasa mimi mke wangu siwezi kuendelea kukaa hapa, inabidi nikuache ili niweze kukaa mbali kidogo ili uweze kujiweka sawa na uweze kulinda familia yangu, mimi na safiri kidogo. Sasa siku nyingine tunaona mke wake ametoka Remi anashuka hapo. Sasa mtoto ametoka Jonathan amekaa kabisa na furaha, anasema na mama, anasema naona unaangalia movie, anasema naangalia movie. Una furaha? Anasema hapana mama, niko sawa kabisa. Mbona kama vile una furaha? Sasa hapana nina furaha, hebu ngoja nikutafutie maji. Sasa jamaa toka Kingsley yuko zake huko anaongea na simu. Sasa ibidi ampigie simu mtoto wake ametoka Jonathan, anamwambia Jonathan, unaona nipo huku nitakuletea zawadi bwana, nimesafiri kidogo, kwa hiyo usijali mwanangu, sawa? Sema sawa baba, uwahi basi kurudi, mimi nakukumbuka. Sasa siku nyingine tena tuna bibi toka Remi yuko anaongea na simu, amefanya nini tena? Amegombana. Sema yani huyu mwanangu jamaa, sema hebu ngoja kwanza. Ibidi alikuwa amepokea simu, ilibidi aende haraka haraka. Sasa anaenda wapi? Tunaona watoto wengi shuleni sasa. Sasa baada ya muda kidogo tunaona bidada huyo ndo Remi alikuwa ametoka na mtoto wake Jonathan, anasema Jonathan, nini umefanya sasa? Kwa hiyo wewe shuleni unaenda kugombana eti hauendi kusoma bora unaenda kugombana. Nini unakifanyaga? Sema mwambia Jonathan anafokewa lakini hazungumzi chochote. Bibi afike pale sema mama samahani, na akamkumbatia namna hiyo. Tunajua sasa siku nyingine sasa nyakati za usiku bidada huyo ndo Remi anakuambia aliamua kuchukua kinywaji ili aweze kujipoza. Nakumbuka moment ambazo walikuwa wakati yuko na mume wake ameitwa Kingsley, wakati anamuaga anamwambia mke wangu, mimi naamua kuondoka ili wewe ubaki na familia yeye uweze kuitunza na mimi nahitaji uwe na furaha. Kwa hiyo nataka furaha yako irudi. Sasa nakumbuka tena wakati mtoto wake alipofika pale, anaona kabisa, anaona familia ya baba na mama hawaelewani, anashangaa. Kwa hiyo anaonekana kabisa ni kitu ambacho hata yeye anakifikiria sana sana kwenye akili yake. Kwa hiyo anabidi achukue pombe kidogo ili aweze kujifresh. Na mwamba ambaye ni kwa Kingsley naye kwa upande wake huku hivyo hivyo anawaza. Sasa siku nyingine bidada mtoto Remi yuko zake supermarket kwa maana kutafuta chochote kitu kwa ajili ya familia yake. Anaongea na mtoto wake sana kuletea, anakata simu ili mahemezi yaendelee, yuko na rafiki yake. Sasa ghafla wakati anachukua na jamaa ambaye alikuwa Osasi naye akachukua kinywaji hicho hicho, sema nini? Sema si kimebaki kimoja sasa. Afu wewe ni mwanaume unakichukuaje? Sema sawa, sikia. Nakupa option. Hebu unaitwa nani alafu nikupe kinywaji. Sema hutaki, habari najiendea. Sema njoo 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 basi. Unaitwa nani? Mimi naitwa Kemi. Unaitwa Kemi? Basi sawa, chukua kinywaji. Akachukua kinywaji akasema zake, sema na wewe. Mimi naitwa Osasi bwana. Jamaa akabidi aseme zake, anacheka na tabasamu kwa furaha kweli kweli. Sasa siku nyingine sasa bibi yake na jamaa anaitwa Jonathan Alipofika pale akakumbatia, sema ah, mwanangu, mjukuu wangu unaendeleaje? Naona umepoa. Sema eh, ndio tunafurahi. Nimekuletea zawadi. Zawadi, wewe zawadi gani? Wewe vipi? Huyu si mjukuu wangu. Kwa hiyo mimi siwezi kumletea zawadi. Asa bidada kutoka Lemi akasimama zake aweze kusema zake. Akasema eh, unaenda wapi? Sema ah, kuna sehemu nataka niende, kuna kitu naenda kufanya. Sasa mama mkwe wake ikabidi akimbie kwenda kumhudumia. Sasa ghafla na jamaa kutoka Kingsley alikuwa ametoka zake huko ambapo alikuwa amesafiri, asema ah, umerudi? Asema eh, mbona ghafla? Sema sio ghafla, sasa si nakuja nyumbani. Mtoto akamwambia alivyomuona sikia babake amerudi, ilibidi waje kumpokea na mama yake. Afika, ah, yeah, nimerudi mama. Sema tuko wote, sema eh, nafurahi kweli kweli. Mpaka akamwambia mtoto Jonathan anafurahi kweli kweli babake kurejea. Sasa bidada kutoka Lemi ilibidi asipe zake. Sasa siku nyingine sasa tunaona bidada kutoka Lemi yuko zake supermarket hapa, ametoka kununua vitu vya kuweza kupata chochote kitu. Anafika hapo yupo anaongea na simu na mtoto wake, anambia eh, nakuja mamangu. Sasa ghafla jamaa kutoka sasa naye alikuwa amefika, anasema eh, tumeona tena, ah, wewe si ndio Kemi? Anasema wewe nishakwambia ilikuwa ni siku ile ile supermarket. Anasema ah, mimi sijakwambia hayo, hebu angalia kwenye tairi hapo, leta nikukaze. Sasa kibidi achukue spana kidogo ili aweze kukaza tairi ili asiweze kupata ajali. Anasema ah, hicho ndio ilikuwa nikuongea. Sasa moja inaanzia lingine. Sasa unaona wakapiga story mbili tatu hivyo, anabadilishana mawazo. Sasa ibidi achukue na namba yake ili waweze kuwasiliana. Sema basi nitakutafuta siku nyingine, sawa sawa sawa. Sasa jamaa tu Kingsley yuko zake huku anapitia pitia daftari za mtoto wake. Sasa bidada kutoka Lemi ana sasa vipi mbona haraka haraka? Sema kuna sehemu kuna mtu ambaye na anasema ah, hujafunga zipu nisaidie. Jamaa akamsaidia kumfunga mke wake zipu namna hiyo. Akamwambia ah, umependeza mke wangu. Eh, unaenda kukutana na ah, usijali bwana, kuna mtu anaenda kukutana. Sasa ibidi asepe zake namna hiyo. Sasa baada ya wakati mwingine tunaona bidada kutoka Kemi yuko na jamaa tukaenda Usasi, wako anapiga simu anasema ah, wewe vipi hujaolewa? Sema ah, mimi bwana mimi sijaolewa bwana. Ndio hivyo sema na mtoto tu mmoja lakini sijaolewa. Sema ah, usiku mimi inabidi ah, subiri kidogo bwana. Kwa hiyo wewe ndio hujaolewa. Sasa upande huku tunaona jamaa kutoka Kingsley mwaga mtoto wake hivyo yani ili aweze kupata usingizi. Sasa siku nyingine jamaa mtoto wake Kingsley asema mwanangu hebu njoo kidogo, njoo tuzungumze. Sema mama nini tena tuzungumze? Mwanangu nakuona hauko sawa kabisa. Yeye naona kabisa, yani hauko sawa kabisa. Nakuona familia unaona kabisa imekulemea. Yani mama kabisa yani niko sawa lakini ndio hivyo. Mimi si mwanao inabidi nipambane. Sema mwanangu kama ni mwanamke wewe usiachane naye tu. Sema eh. Sasa jamaa naye ibidi atafute mwanamke mwingine ili aweze kujituliza, maana mke wake ndio hivyo ndani hawaelewani. Dada huyo ambaye anaitwa Amaka ibidi wakae wazungumze. Sasa wakati wamekaa wanazungumza, ghafla alivyogeuza jicho akamuona sasa mbona yule kama ni Kemi mke wangu? Sema vipi? Mbona unakuangalia sana mnafahamiana? Ndi asema wewe mbona mwangalia unamjua? Sema ah, hapana sifahamu. Njoo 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 twende. Ili waweze kushare, unajua ukishaona mpo kapu mbili inabidi mkae meza mweze kuzungumza. Amesema wewe unaitwa sasa. Alipofika pale akamwambia bidada kutoka Kemi kabisa anajifanya hamjui. Sema siku hapana siwajui. Sema yani leo imekuwa siku nzuri kabisa. Yani leo tumekaa afu na nyie kumbe mmoja mnaopendana. Sema ilikuwa nyie mafahamiana tunafahamia tumesoma wote chuo. Sema lakini huyu mdada alikuwa mcheshi kabisa. Mimi namkumbuka. Sasa wakati ulipofika muda mwingine tunaona jamaa au bidada mdada kwa Kemi amekaa, lakini Jonathan naye akamekuja daftari akamwambia mama, nilikuwa nafanya homework hii hapa, kwa hiyo naomba unisaidie. Sasa baba yake amechukua jamaa ndio Kingsley akamefika hapo, sema vipi mke wangu unaendeleaje? Lakini dada wangu kwa Kemi yuko mbali kabisa hata hawazi. Sasa sema yani wewe nishakwambia, yani wewe umeshaamua kufanya hivyo. Sema hapana mke wangu, hebu nisikilize. Sasa hapa ndipo sehemu ya kwanza ambapo inagonga besera, kitu ambacho nakukumbusha comment, like pamoja na kusubscribe ili tuweze kupata sehemu nyingine ya pili ya mzigo huu. Mimi ni Bright Kid, bye bye na karibu tena.